Tumekuwa tukilalamika Wakenya wananunua, Wakenya wananunua parachichi zetu. Sio dhambi Mkenya kununua parachichi. Narudia, sio dhambi. Mimi tatizo langu ni hili, originality of the crop. Let them come and buy, lakini iwe maintained kuwa ni produce of Tanzania. Sasa how can we resolve this problem? Hatuwezi kuiresolve hii problem kwa kulalamika ama kwa kusubiri muujiza wa Mwenyezi Mungu. Miujiza iliishia kwa Mtume Muhammadi na Nabii Isa, ndio iliishia. Solution ni moja. Mkenya anavyokuja na truck lake kaenda Rungwe, kanunua parachichi, anaanza kulidrive kutoka Mbeya huko mpaka kwao Kenya, halafu anaenda kusort na kupaki na kuweka lebo. Kwa hiyo sisi tuta develop a bigger sorting, grading and packing facility with cold chain facility katika Southern Highlands. Go and buy. Utakuja pale, utapata huduma yote ya sorting, grading, packing na hata ukihitaji huduma ya kuhifadhi utahifadhiwa. It will be used by any off-taker katika hilo eneo. Ukitoka pale imebrandiwa Produce of Tanzania. Go anywhere in the world. Kwa hiyo tutaweka moja between Iringa na Mbeya. Tutafanya study ya pamoja kwa kushirikiana na wadau, wapi ikae as a catchment area ambayo itakuwa ni rahisi kuwahudumia wazalishaji na wanunuzi wa maeneo yote. Ingine tutaiweka Dar es Salaam, tutawasaidia the best practice ya kilimo, tutawasaidia mbegu bora, kama inahitaji fertilizer tutawapa ili wazalishe, halafu tutawaunganisha na soko ambalo litakuwepo. Kwa hiyo tutasema kama tunalima carrot, tutasema kwamba karoti hii inalimwa Arusha, mteja ni nani kama off-taker, na hawa vijana watapelekwa. Na hii tutashirikiana pamoja na serikali za mitaa, secretariat za mikoa, tutakubaliana maeneo ya kuwekeza. Na kwa kuanza, tutaanza na haya mashamba ambayo Mongella ameyasema na ndugu yangu Mrisho ameyasema. Na mimi nataka tu nikuombe RC, kesho ita kamati yako ya ulinzi na mkoa, ita TAHA na whoever is involved, sawa? Nendeni mkaanze kuyapanga hayo mashamba, nendeni mkasafishe, hao JKT Suma wenyewe waendelee kulinda mashamba hayo, yaanzieni kuyatengenezea program, leteni wizarani tuanze kutekeleza, wakati mambo ya kujadiliana serikalini tunaendelea kuyafanya, lakini yawe productive, hayawezi kuendelea kuwa vichaka vya uhalifu. It's very bad kwamba shamba lilikuwa linazalisha green beans, leo limegeuka kichaka just because tu Wizara ya Kilimo, Wizara ya Fedha hatujakubaliana iweje na nini. Sasa wakati tunaendelea sisi na yale mambo ya kuandikiana madokezo na mikutano, wewe na mkoa nenda kayatambue, wekeni program, na nimeona proposal yenu, anzeni kutengeneza blocks za at least 50 acres. Na nyinyi, na mimi sikutarajia RC uniletee, nimewatengea vijana eka moja moja. Unajua problem iliyoko serikalini, ukizungumzia kuwatoa watu kwenye umaskini, sisi ndio tuna create umaskini. Yaani ukimgawia mtu ardhi unaanza kumpa eka moja. We nani kakwambia kwamba kilimo is related na udogo udogo? Wekeni angalau blocks za 50 acres, kama mtaweka vijana ni watano, 10 kwenye hilo eneo, wapangeni. Kama kuna private sector they want to put money, let them come, tutawapa long term leasing. Ownership itabaki kuwa ya serikali, lakini we will have an arrangement ambayo itakuwa proper. Kwa hiyo kaanze mzee, angalau pasafishwe na mje na mpango. Naambia hivi, ukiigawa kama viwanja, ardhi ambayo ni potential kwa kilimo, maana yake you will get one day revenue mara hii moja kama halmashauri, wewe kama halmashauri, kwa sababu hata zile kodi za ardhi huwa zinalipwa central government, inachukuliwa na Wizara ya Ardhi, si ndio jamani? Lakini you are going to lose cess ambayo ungeipata lifetime, employment ambayo unge create kwa watu wako. Kajengeni kwenye maeneo ambayo hayafai kilimo. Maeneo ya kilimo yatunzwe kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tunataka kuwa na sheria ya kilimo ambayo ita protect ardhi ya kilimo katika nchi hii. Kama tuna protect ardhi ya wanyamapori, there is no law which protects the agricultural land of this country, and it will be disservice kwa nchi hii. Jambo jingine ambalo nataka niseme, Tutatumia maeneo ya Nane Nane, tutatangaza hivi karibuni Nane Nane tutairudisha, itarudi. Lakini kwenye project ya Building a Better Tomorrow ambayo tutatenga fedha kama Wizara ya Kilimo na tutawaomba partners mje kwenye hilo eneo ambao litatumika kwa ajili ya vijana, kuwaajiri vijana na kuwawekea miundombinu. All Nane Nane areas zitatumika kama incubation center na production center ambayo ndio yatakuwa ni maeneo kwa ajili ya vijana. Mfano Nane Nane ya pale ukienda Dodoma ni 400 hectares. Inatumika siku 7, baada ya hapo inakuwa imebaki nini? Idle. Kwa hiyo tutakuwa na permanent infrastructure development. Kama ni youth tutawapeleka pale, watafanya uzalishaji. Kama kutatokea value additional ku add value, tutawaweka vijana watakao add value pale. Tunataka baada ya Nane Nane maeneo ya Nane Nane yageuke kuwa production center, incubation center na yafanye kazi mwaka mzima.
Kitu cha kwanza kikubwa kinachotuumiza ni urasimu. Mi naamini kwenye maeneo mengine urasimu unaweza kuwa justified, lakini kwenye kilimo ambapo shughuli ziko shambani, urasimu wa nini? Lakini na taratibu zingine ambazo si za msingi sana. Nakumbuka TAHA waliorganize forum hapa ya wadau wa horticulture kwenye mkoa wetu. Malalamiko mengi yalikuwa hayana maana. Gari inatoka hapa na mboga mboga inawahi ndege Nairobi, inasimamishwa zaidi ya mara 10 kabla haijafika Namanga. Tukapiga marufuku hiyo kitu. Sijui kama bado inajitokeza, lakini unagundua kwamba ni vitu ambavyo vingi havina msingi. Tusaidie hilo, kuondoa vitu ambavyo vinarudisha nyuma uwekezaji na kudiscourage watu kuingia kwenye sekta hizi.
Lakini niseme pamoja na mafanikio ambayo tumekuwa nayo kwenye tasnia yetu, bado ziko changamoto chache zinazokabili tasnia hii, hasa kwenye mambo ya upatikanaji wa nafasi ya kutosha ya kusafirisha mazao ya horticulture kwa njia ya ndege. Bado tuna uhaba wa namna ya kusafirisha mazao, japo jitihada nyingi zimefanyika na mashirika mbalimbali ya ndege, lakini bado nafasi haitoshi. Lakini pia tunahitaji ongezeko la ufanisi katika kusafirisha mazao kwa njia ya bandari yetu ya Dar es Salaam.